Yeye ni mwanachuoni mkubwa, yeye ni dira, yeye ni bahari ya kwenda kuchota kwake. Angetosha, lakini akasema hapana, nitoe salamu na kujifahamisha. Mimi nafikiri wengi wananifahamu,
Naam, baadhi.
kipenzi changu pale mzee Shaabani, kina Mwalimu Shafii, lakini wote hapa Hamai ni maarufu, wananifahamu. Labda kwa sababu tu ya mapenzi yako shekhe, nitoe salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hii nafikiri iko hivi, wasomaji wamesoma Qur'ani, wamesoma Qur'ani vizuri sana, lakini hii ni picha ya mwenyewe katika uhai wake. Mambo haya aliyathamini katika maisha yake, mambo haya aliyapenda katika maisha yake, aliamiliana vizuri na watu, aliishi vizuri na watu, na ameilea familia. Kwa hivyo akapatikana mtoto mwema. Ndio sababu ya mambo haya. Shekhe, kuna ziada tena mimi nikisema tena?
Yaani hizi Qur'an zilizosoma huwezi ukasema hata njia hii, njia hii, njia hii. Mimi najua unaficha tu. Na ukificha elimu ya Mungu utaadhiriwa, kumbe ndio unapokwenda. Shauri yako.
Kueleza haya mengi jamani, mimi siwezi shekhe kueleza mambo ya hizi makamati za hawa wasomaji wa Qur'ani, kueleza masala ya akina Nawahandi humu, akina Bayati, akina Bayati maqam, sijui akina nini zile, wakati hautoshi. Nukta tu ni kwamba tuko katika kikao cha kheri. Labda sadaka hii niseme kidogo. Iko bwana mmoja alikuwa akiitwa Saad bin Ubada. Bwana alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mama amekufa,
Sadaka. Sawa sawa.
lakini huyu mama sijapata fursa nzuri ya kuweza kuongea naye na anipe mambo mengi sana. Je, nikatoa sadaka itamfika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndio. Naam manake umekubali. Kwa Kiswahili manake ndiyo, kwa Kirangi manake hii. Sadaka inamfika mama yako aliyokufa. Tuko vizuri eh? Leo sisi tumeingia sana katika mambo ya dunia, hatuithamini thamani ya wazazi wawili. Hata saa nyingine tunawaona kama vile watu wa kawaida waida tu, lakini wallahi kuna jambo kubwa. Huyu bwana alienda mahala, alienda mpaka pale ni wapi pale Madina, alichimba kisima cha maji akasema, hiki ni kisima cha Mama Saadi hiki, kila atakayechota maji kwa ajili ya kutawadhia, kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kufulia, kwa ajili ya kila haja zake, hahitaji kutoa pasenti yoyote kwa ajili ya kulipia. Hiki ni wakfu kwa ajili ya Mama Saadi, ili zile thawabu zimwendee mama yangu. Alitoa hilo. Nafikiri shekhe alipenda mimi nieleweke na nifahamike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usije ukaficha elimu ya Mungu utapata dhambi. Shauri yako, mimi nakufahamu. Siwezi kukaribisha mtu mgumu. Mimi namjua sana. Mzungumzaji mmoja kijana mzuri sana. Unasikia bwana? Ndugu zangu Waislamu. Mimi nimevamia speaker tu. Ratiba za ajabu inaendelea.
Hebu kumbukeni Sheikh Tamimu aliposimama amezungumza nini? Je, hii mioyo yetu tunaihudhurisha hapa? Usifikiri ni magogo alikuwa naambiwa, ndio sisi. Inatajwa Qur'ani, mioyo yetu imepata hofu. Haya, amekuja Ustadh Fatah amezungumza nini? Maji Qur'ani. Hao waliozungumza, hao wasomaji Qur'ani ndio wasoma. Hivi bado mioyo yetu ni migumu tu ndugu zangu, haijapata hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, usinirekodi, nitakwenda kukosolea kule mbele mimi. Wewe bwana usinirekodi.
Hakuna kukosoa, hakuna kukosoa.
Wakurekodi wako huko. Wao kurekodi hapo, la haula wala quwwata. Ndio mmenizamisha kabisa. Sijapata kurekodiwa mitoka utoto mpaka leo. Leo sitaonekana maajabu Sheikh. Siku hizi wazee si wanauzwa. Naweza kuuzwa mimi. Mswali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu amesema
Aina ma takunu yudrikumul maut
aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada.
walau kuntum fi buruji mushayyada.
Nasikia aya hiyo? Umesikia? Popote utakapokuwa, tutakapokuwa popote utakapokuwa popote, yani wewe yanakudiriki nini? Umauti. Walau kuntum fi buruji mushayyada, japokuwa utakuwa katika ngome iliyokuwa madhubuti kabisa, umejijengea ngome madhubuti kabisa.
Naam,
Unasikia bwana? Lakini umauti sasa. Haja wasomaji Qur'ani bwana, umetuzidi sana. Wanatueleza mambo ya mauti hatari sana. Kijana mmoja yule akacheza na habari za Zakaria na Mariam.
naam.
Amecheza tu aya mbili tu. Fatakabalaha rabbuha biqabulin hasani wa anbata nabatan wa kafalaha.
Rabbuha biqabulin hasan hasan nabatan hasana hasana.
Hapa nilipokusudia, kullama dakhala alaiha wajada indaha qala
Wakafalaha Zakaria. Dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Ya Maryam anna laki hadha qala huwa min indillah,
ana laki hadha qalat huwa min indillah. Kasauti kadogo, huwa min indillah.
huwa min indillah.
Si katoto
Ala Rasul Muhammad. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
jamani, Yesu raha. Wewe unaona uchungu wa kikao hiki, upo umekufa wewe.
Moyo umekufa.
Kama uoni kikao hiki, wallahi tena wewe umekufa wewe.
Inda dhikri.
Wewe unatembea tu lakini wewe ni maiti. Yule kijana yule akasema afala yanzuruna ila al-ibili.
Kaifa khuliqat
Jamani, nani
Samai kaifa rufiat
Iwa wewe mtoto wewe babu yako la shaka nao ni baba yako anaitwa nani mzee nani?
mzee
Kuna shaka nao una mzee mmoja anaitwa nani? Sio babu yako au baba yako? Dinya. Jamaa yangu sana. Nikilamba asali sana kwa mzee Dinya. Sio kaleta kiburi chako. Ameleta habari nzuri sana. Sasa sisi riziki.
rizqi
Hii riziki imetajwa hapa. Anasema wakafalaha Zakaria.
Zakaria. Naam,
Mulezi wa Maryam alikuwa akiitwa nani? Zakaria.
Zakaria. Naam.
Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kula alipoingia Zakaria chumbani, wajada indaha rizqa, anakuta Maryam anakula nini?
Mihraba wajada indaha rizqa.
Vitu vya peponi, ndio riziki hiyo. Qala, asema ya Maryam, e Maryam, analaki hadha, kimetoka wapi?
Naam.
Wakati huo yeye amekwenda kutafuta aja ale. Mihrabi ni chumba, ameweka Maryam chumbani. Atueleza nini? Ameweka wapi? Chumbani. Nini kichwa cha huyu kumlea Maryam? Kidogo tu tunawachia spika hao.
Nini kisa cha huyu kumlea nani?
Maryam.
Mariam. Tupate sababu yake kwa nini Mariamu ni kizazi Ibn Imran kule na huyu ni Zakaria.
Naam.
Imepatikana vipi? Mama yake Mariam aliweka nadhiri. Aliweka nini?
Nadhir.
Nadhiri. Nikimzaa mtoto huyu enda akashughulikie nyumba ya Mungu ambayo ni kule Baitul Maqdis. Yeye yake alikuwa azae aya nyuma inansau. Kuna mtu amhifadhi akisoma nyuma yake hapa. Lakini sasa
Aya ipi? Falamma wada'atha qalat.
falama wadatiha ana laki
Falamma wada'atha.
nenda nyuma kidogo.
Ye aya nyuma.
Nenda nyuma.
Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu Imrana inni nadhartu laka ma fi
Idh kalati nani? Idh kalati mraati Imran inni nadhartu lak ma fi batni muharrara.
batni muharrara.
Tulikuwepo bwana, uzee tu ndio unatuharibu. Sana Mtume Muhammad. Mke wa mzee Imran yeye aliweka nadhiri, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, mimi nimeweka nadhiri kilichokuwa tumboni mwangu nimekitoa huru.
Muharrara.
Mimba tu imetoa huru kwa ajili ya Mungu, mimba tu. Lakini yake hii aya nitachelewesha, imenitoka toka.
Fataqabbal minni, fataqabbal minni
Nikubalie mimi,
innaka anta samiul alim.
wewe ndio mwenye kusikia alalimu juzi.
Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha
Muda alipozaa safi sana alisema, Bwana wangu, mimi nimezaa mwanamke, walaisa
walaysa dhakaru kal untha
hakuwa mwanamke, ni kama mwanamume
wa inni sammaytuha Maryam wa inni Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim.
Mariam, na mimi nimemuita jina lake nani? Wa inni wa dhuriyata, na mimi namlinda huyu na nani?
Na shaytanir rajim.
Na shaitani. Haya wazee wangu, samahani sana, wewe ndio mwana ulize jusha na mke amir ramanirna o mwana muri more semeni kweli.
Ni nkondo yore. Nkondo kula sana.
Wa inni samaituha nani?
Yone nkondo.
Nani aliyotamka?
Maryam. Maryam.
Mariam, Mariam.
Maryam.
Ni Mariamu ndiye aliyotamka?
Eh.
Ndio.
Kwa nini hana baba?
Ndio akasema. Baba hakutamka mwanamke ndio.
Atna nani huyo mama yake Maryam
Mama yake.
Je, huyu alikuwa hana mume?
alikuwa hana mume.
Hana mume. Hiyo no hatari.
Hana mume.